Kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Nchi nyingi duniani pamoja na mambo mengine mengi hutegemea kilimo katika kuimarisha uchumi wake. Hivyo jitihada kubwa hufanyika ili kuimarisha sekta hiyo ikiwa ndio uti wa mgongo wa taifa. Kwani kilimo pia hutegemewa zaidi katika kuikuza nchi kiuchumi kupitia mazao ya chakula na biashara. Kutokana na umuhimu huo unaopatikana katika sekta ya kilimo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kulipa kipaumbele zaidi suala hilo kwa kubuni na kuweka njia mbalimbali za kuwasaidia wananchi wake wanaojishughulisha katika sekta ya kilimo. Katika kufikia azma hiyo, pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hutumia maadhimisho ya Siku ya Wakulima ambayo huadhimishwa kila ifikapo Agosti 8 kila mwaka. Maadhimisho hayo yanayoadhimishwa kupitia maonesho yenye kukusanya wataalamu, wakulima na wafanya biashara wa aina tofauti hutoa nafasi ya kutambua juu ya sekta ya kilimo inavyoendelea kupiga hatua pamoja na kujadili fursa na changamoto zinazoikabili sekta hiyo, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu, kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Kufuatia maonesho hayo na kauli mbiu hiyo, UBTV ilifika katika maonesho ya wakulima Nane Nane yanayofanyika Kianga Dole, mkoa wa Mjini Magharibi, na kuzungumza na wafanyakazi wa taasisi mbalimbali za kilimo, wakulima na wafanya biashara kwa lengo la kufahamu ni namna gani sekta ya kilimo imekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo na kuimarisha uchumi wa nchi. Maafisa kutoka taasisi mbalimbali za kilimo na wakulima hapa wanaeleza.
Taasisi ya utafiti kazi yake ni kufanya tafiti mbalimbali kwenye mazao, kwenye mbolea, kwenye nini, ili kumsaidia mkulima kuzalisha zaidi. Kwa sasa hivi tuna tafiti nyingi, lakini mojawapo ambayo tumeileta hapa kwenye maonyesho ni matumizi ya madawa asili, kuepuka matumizi ya kemikali kwa usalama na afya ya mwanadamu. Pilipili tunavyoziona tumetumia mbolea ya asili. Tulipandia mbolea ya kuku, tukakuzia kwa mbolea inaitwa plant tea au chai ya mmea. Chai ya mmea tunaitengeneza kutokana na majani ya jamii ya kunde. Majani jamii ya kunde ukiwemo mkunde mwenyewe, lusini ile ya kulishia ng'ombe, mjenga ua, mronge na kadhalika. Majani yale yako yana nitrogen kwa wingi sana. Kwa hiyo ukiyaroweka yale majani kwenye pipa kama linavyoonekana kwa muda wa wiki moja mpaka mbili, unatumia kukuza mmea. Ndio maana ukaona mazao yako vizuri, pilipili ziko zimemea vizuri, hakuna chengine, hakuna yani uchawi uliotumika, ni majani ya mjenga ua. Sasa kilimo ni utajiri. Kama mkulima ataweza kuzalisha kama hivi, kwa nini asitajirike? Yule ambaye halimi akija akiona hivi, kwa nini asilime? Kwa hivyo lazima utalima na utatajirika, lakini unavyotakiwa ufate vigezo, masharti. Kilimo ni interest ya mtu, ushafahamu. Mwenye interest unamjua kwamba huyu tayari ana interest. Mwingine anakuja kwenye maonyesho tu labda kaja kutembea, lakini yule mwenye interest hajafanya unamjua, na ukimjua unamshawishi. Akiona tu mazao tayari ni ushawishi mkubwa, akiona tu tungule jinsi zilivyozaliwa, pilipili zilivyozaliwa ni ushawishi mkubwa. Na tuko tayari kumsaidia mkulima kumfuata hata nyumbani kwake, hata shambani kwake, ulimbali tu aseme mimi nahitaji elimu fulani, basi tunamfuata na taaluma anapewa. Na tuna vikundi vingi tushavisaidia, tuna wakulima. Kuna mkulima pale ameshajieleza, ni mmoja katika wakulima wetu ambao tunawapa elimu katika shehia zao, katika vijiji vyao, katika mabonde yao. Tunatoa elimu kwa wakulima mashambani.
Hapa tunakausha samaki kwa hali ya jua kupitia mvuke wa jua kusudi wasiharibike haraka, wakauke haraka. Na wakipata kukauka kwa siku 3-4 wanakuwa wako sawa, na wakishakauka unaweza kuwadhibiti kwa muda wa mwaka mzima bila ya kuharibika. Kilimo ni utajiri kwa sababu katika vyakula vyetu vyote tunavyokula ni vinatokana na kilimo. Kilimo cha ardhini ndio tunachotumia sana. Mchele hata kama haulimwi hapa, lakini umo katika kilimo cha ardhini. Mboga mboga hizo tunazotumia ni kilimo. Hata nyumbani unaweza kulima ukanufaika na familia.
Kama ilivyo kauli mbiu Ya mwaka huu kwamba kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Sisi kama East West Seed Tanzania tumekuja na mpango mkakati kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wetu, ambao mpango wetu ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima wetu namna gani au ni vipi wafanye au ni kitu gani kifanyike ili kusudi waweze kuzalisha kuzalisha mazao ya ubora zaidi kwa ajili ya kipato kizuri, lakini sio tu kufanya kilimo, kilimo kiwe chenye tija ambacho kitaweza kuwakwamua wenyewe kiuchumi wao kama wao, lakini pia kuleta manufaa hata kwa watumiaji pia. Wanafanya kilimo lakini hawajui au hawana elimu. Sisi tulichoona kwamba gap au kwamba changamoto walionayo wakulima wengi sio tu wale ambao tulionao au ambao tunawahudumia, lakini pia hata wengine. Ndio maana tumekuja hapa, tunawaalika waje kwa ajili ya kujifunza, waone kwamba ni namna gani au ni njia gani au ni mbinu gani ambazo zilizo bora zitakazowasaidia kupata mche ambao una afya bora kuanzia kwenye kitalu mpaka watakapohamisha kupeleka shambani na mwisho wa siku watakapovuna.
Kweli kilimo ni utajiri, hata mimi nakubali, kwa sababu ardhi hii Mwenyezi Mungu ametupatia ili tuweze kuifanyia kazi, tujipatie mahitaji ya chakula, tupate na mahitaji ya kibiashara kuweza kukimu kwenye mahitaji yetu, hususan labda kusomesha watoto wetu, kuendeleza pia miradi mbalimbali kutokana na mazao yetu tunayolima ya kibiashara, mfano karanga ambazo tumezoea kuziona zinatoka Tanzania bara. Hapa Zanzibar kwetu inawezekana kabisa kuitumia ardhi yetu hii ya Zanzibar kuweza kulima karanga tukajipatia fedha kwa ajili ya kuendesha maisha yetu, kukimu mahitaji ya familia pamoja na taifa letu. Pia kuna njugu mawe ambazo tumezoea kuzipata zinatoka Tanzania bara, lakini kwa ardhi yetu ya hapa Zanzibar njugu mawe zinakubali sana, ambalo pia ni zao la biashara. Hivyo tunaweza tukasomesha watoto wetu nasi tukapata pia huduma za kifamilia na kijamii na taifa letu pia kuliongezea chango la pato zaidi.
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu ukiangalia zamani kilimo ambacho kilichokuwa kinalimwa alichokuwa nalima wazee wetu kwa mikono hakikuwa na tija, na pia ufanisi wa kiutendaji ulikuwa ni mdogo sana ukilinganisha na sasa hivi tunalima hekta nyingi tena kwa kipato kilichokuwa kikubwa sana. Hamasa ni kubwa, hamasa ni kubwa kwa sababu hata hivi sasa mkulima kwa huduma ambazo tunazitoa ni nyingi katika nyanja nyingi, kwa sababu ukiona kwamba tunachimba, tunaburuga, tuna rotaveta, tunachavanga, tunavuna, serikali inatoa huduma zote hizo. Hata ukiona huduma ya kwamba unanafika hatua wakulima uelewa wao umefikia hatua kiasi ambacho hivi sasa mkulima kumwambia uende ukavune kwa mkono ni kitu kigumu sana ambacho kinampa shida sana. Kwa maana mwamko kwa wakulima kutumia mashine ni kubwa kuliko kwa kilimo walichokizoea cha jembe la mkono. Tara tulizonazo kwa hapa maonyesho, tumekuja na plau, jembe la kuchimbia pamoja na jembe la kuburugia, yani haro. Tunashukuru kwa kuja hapa maonyesho, tumepata faida kubwa sana. Ukiachana na kwamba wakulima walikuja kutaka kujua utaratibu wetu, lakini halikadhalika wamekuja watu tofauti wakataka huduma, na tunashukuru wamekuja, tukafuata utaratibu wa serikali wa kuchukua control number, na wafanyakazi wetu pamoja na trekta zetu ziko field, ambapo kazi zimepokelewa hapa hapa maonyesho na tupo tunafanya kazi field. Kwa hiyo ni faida mojawapo tulioipata kwa kuja maonyesho. Wakulima wengi wamepata taaluma wapi tunapatikana na vipi waende kwenye vituo katika kutaka huduma ambazo wanahitaji kufanyiwa.
Taasisi zimesimamia ipasavyo na wakulima kwa ustadi wa hali ya juu wameshalima na kutoa mazao shambani, na sasa ni zamu ya wafanya biashara. Wao wana lipi la kueleza katika maadhimisho haya ya Nane Nane?
Na nazungumzia kwamba maonyesho haya yana tija ndani yake, kutokana sisi wafanya biashara tunaweza kukutana na wadau mbalimbali kama vile wakulima na hata watu wa mataasisi ya kifedha tunaweza kukutana nao na.
Na mataasisi ya kifedha tunaweza kukutana nayo na kuweza kupata msaada ndani ya katika biashara zetu. Hivyo tunapata kutembelewa na wakulima tofauti tofauti na kuweza kufanya nao mawasiliano na kupeana namba za simu kwa kuweza kupata bidhaa zao kutoka mashambani na kuweza kuzifikisha ndani ya soko letu kwa urahisi zaidi. Kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Sisi kama wafanya biashara ni miongoni mwa waweza kuyachukua, kuyanunua hayo mazao ambayo yanalimwa na wakulima na kuweza kufanya nao biashara, na sisi tukapata kuyafanyia biashara, kwa sababu haiwezekani kwamba wakulima walime halafu waingie masokoni kwa kuweza kuuza. Ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni kiungo cha katikati cha kuweza kumsaidia mkulima mazao yake wapi atayapeleka.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwajali wafanyabiashara wadogo wadogo, namaanisha wajasiriamali wadogo wadogo. Anatujali, anatuthamini. Ndio maana picha mnayoiona mbele yenu katika bango hilo hapo ni soko ambalo kalijenga Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wajasiriamali tusipate shida, na kila mmoja atapata haki yake. Wito wangu sasa, naomba uongozi unaohusika na sherehe za maonyesho ya aina yoyote wajali na kuwathamini wafanyabiashara. Kwa mfano kama sisi wafanyabiashara wa Juasomwa hatuna sehemu maalum ya kufanyia biashara. Kwa hiyo tungependekeza tupate banda ambalo hilo litakuwa la kwetu sisi. Hata mwakani tukijaliwa, tutakapokuwa tunakuja kufanya biashara, tunajua kabisa sisi tumelengwa kwenda pahali fulani na pahali fulani tutafanyia biashara zetu zitakwenda. Tunataka vitu viwe vinapatikana kwa wakati. Ili vipatikane kwa wakati, wakulima wajitahidi, kwa sababu kilimo ni utajiri, kila mtu atalima.
Ni jitihada kubwa zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kilimo kinaendelea kuwa ni utajiri ili kila mtu aweze kulima. Serikali ina mikakati gani katika kuhakikisha inaweka mazingira mazuri kwa wakulima wake?
Lengo la kuweka kauli mbiu hii ni kurejesha uhalisia wa rangi ya kijani Zanzibar, kwa sababu tunatakiwa turudi katika asili. Asili ya Zanzibar manake ni kilimo. Kwa hiyo sote tunatakiwa tulime. Kilimo ni utajiri, hilo ni lengo kuu hasa. Kilimo ni utajiri, kwa dhana kwamba tunatakiwa tulime, tujitegemee kwa chakula, tujitegemee kwa kila jambo katika nchi yetu ili kuondosha umaskini. Kwa hiyo wananchi wamehamasika katika maonyesho haya kwa kupata elimu mbalimbali kupitia sekta za kilimo, mifugo, wafanya biashara. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeweka mikakati rasmi ya kuwainua wakulima wadogo dogo au wakulima wetu, kwanza kwa kuwapa elimu, kuachana na kilimo cha mazoea, kulima bila kutumia taaluma. Tulime kwa kupata elimu tayari, eh? Lakini hususan serikali imetutaka kwa sasa tutizame yale mazao makuu ya Zanzibar ikiwemo karafuu, minazi, kilimo cha mboga mboga, turejeshe katika uhalisia wa Zanzibar. Kwa hiyo serikali imejipanga kuwapa elimu wakulima ili walime kwa njia za kitaalamu, wasilime kwa njia za kienyeji. Serikali imejipanga kuwapa pembejeo. Nikizungumza pembejeo maanake uwezeshaji wa ule kilimo, kwa mfano mbolea, madawa, kuwapatia matrekta kwa ajili ya kulima, badala ya kulima kilimo cha kukongoroka, kijembe kongoroka mwezi mmoja kwa kutayarisha shamba, tutatayarisha shamba kwa siku moja kwa kutumia matrekta. Tumejipanga namna hiyo kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi.
Hii ni elimu tosha yafaa kuzingatia katika kufikia azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sekta ya kilimo. Ama kweli kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Safia Mohamed Rashid, UBTV.